Yes, assalamu alaikum everyone. Naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana nipo zangu maeneo ya Magomeni Kagera hapa kama unavyoweza kuona. Yep, nikiwa safarini kuelekea jijini Tanga. Ya baada ya ku explore in details angalau kwa asilimia zisizopungua 80 jiji la Dar es Salaam. So leo niko zangu maeneo ya Kagera hapa. Inshallah nikitarajia kuanza safari mida mchache kuanzia sasa nikielekea jijini Tanga ambako huko tuta explore in details kidogo kuhusiana na jiji hilo la Tanga. Ya, ni miongoni mwa majiji ya Waswahili. Yep. So tunaanza na jiji la Tanga, baadaye tutafuata na miji mingine ya Waswahili na tukijaliwa kuimaliza Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yep. Kuwa nami mpaka mwisho. Ya, nitakuwa kwenye ratiko hii hapa hii. Kuwa nami mpaka mwisho. Yep, tukiendelea ku explore in detail. Yeah. So tupatane Tanga, maeneo ya Mwakidira, Msambweni, Mnyanjani, Mkwakwani na maeneo mengine kama hayo. Kwa hiyo yeah, ndio hivyo, tukutane Tanga yeah, kwa siku kadhaa ambazo tutakuwa huko. Kwa hiyo kama uko huko basi usisite kuniambia hapo yeah. So huu ndio muonekano wa ndani wa basi ambalo tunasafiria.
Ya gari?
Yep, unaweza ukaona
Hapana, sina. Sina. Hebu cheki hapo.
liko na kategori mbili, yani VIP ambako ndo huko mbele
Kabla hujafika mbali, hebu angalia vizuri.
na huku kawaida. So unaweza ukaona,
Itakuwa imeanguka.
lakini pia ina washroom kwa hapo choo yeah. So endelea nami katika ziara hii mpaka mwisho, mpaka tutakaporejea kutoka Tanga na tukiwa Tanga ya mambo yote ambayo tutakuwa tuna ya explore, basi usiweze kupitwa. Cha kufanya subscribe, like, comment, share. Lakini pia kuna poti za kuchajia yeah. So twenzetu. So saa 6:40 exactly tulianza kuliacha jiji la Dar es Salaam, na hapa ndo tunatoka Kagera kuitafuta Mbezi, baadaye safari iendelee mpaka Tanga. Yeah. So hii ni ziara katika kuyazunguka majiji ya Swahili Coast ambayo yanapatikana katika pwani ya Waswahili, na hapa bismillah ndo tunaanza safari yetu kuelekea jiji la kwanza kwa Tanzania ambalo lipo katika pwani ya Waswahili, jiji la Tanga. Yeah. So endelea kuwa nasi mpaka tutakapomaliza ziara hiyo huko Tanga. Tutatembelea maeneo yote ya Waswahili: Mwakidira, Msambweni, Mnyanjani, Duga, Usagara, Mabokweni, Chumvini, Amboni, Mkwakwani mpaka barabara za namba. Yeah, kwa hiyo cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hivi ndivyo tunavyoiacha Dar es Salaam City Centers, maeneo ya Manzese, na sasa tunaitafuta Mbezi. So mimi naitwa Navigator Chinduli, endelea kubakia nami mpaka tutakapofika Tanga. Yeah, tutakuletea ziara hii mpaka tutakapofika Tanga, na pia uendelee kusupport ambapo tutakuwa Tanga tukiendelea kuyazunguka maeneo mengine ya jiji la Tanga. Yeah.
Wa basi letu unaweza kuona. Yep. Kuna washroom. Sasa ndio tunatoka Mbezi. Yeah. So ungana nami mpaka mwisho tuweze ku explore Tanga in details. Yeah, sasa ndio tunatoka Mbezi na hii ni basi ya Ratco. Kama unavyoweza kuona nauli ni kwa VIP 40,000, kwa luxury kawaida 25,000. Yeah.
Ana. Eti kuna mizigo inaingia yote? Mizigo ya maji na mabomba.
Ukitaka kwenda Tanga mimi nakurecommend uweze kutumia Ratco. Yeah.
In audio.
Yes, so sasa hivi tupo hoteli hapa maeneo ya Kabuku, I think. Kabuku, eh? Kabuku. Mkata. Yeah, maeneo ya Mkata hapa. Ehe. Yeah, so tunaingia hoteli dakika 5 kabla hatujaendelea na safari yetu. So baki nami mpaka mwisho siku hizi kadhaa ambazo nitakuwa katika jiji la Tanga, Tanga Raha. Kama unavyoona hii chuma tashrifu ipo hapa Abudi na chuma zingine. So ngoja tuingie hoteli mara moja hapa Mkata, ya Mkata Highway Motel. Ehe, alafu baadaye tutaangalia tunafanyaje. Yeah. Ungana nami mpaka mwisho nikiendelea kukupitisha katika jiji la Waswahili la Tanga.
Kama atafanikiwa kushika na njia ya Arusha,
Abushi.
Kubwa pia. Tanga ni kubwa sana. Maana ukienda hivi huku ni kubwa kabisa.
Kimkoa ni kubwa na Biakato kubwa.
Kabisa yani kwenda Tanga
Sio masiara.
Sana.
nakuja na kurudi.
Mwaka juzi nilienda, eti mwaka juzi, mwaka jana nilienda Ubulushoto huko milimani.
Ukienda
Kuna mtu kuna Tanga hiyo milimani huko.
ni Tanga huko. No?
Hasa akiwa anaenda na akiwa anarudi.
Huko huko kama una roho ndogo hauendi, unaambia dereva nishushe. Yes, alhamdulillah, sasa hivi ni saa 2. Yep, saa 2 na dakika kama 10 hivi ndio tumeingia jiji la Tanga. Yep, so sasa hivi ngoja nitafute mazingira. Kama unavyoweza kuona, hii ndio gari ambayo tulikuja nayo, inaitwa Ratco. Na hapa ni maeneo ya Mkwakwani, dimba la Mkwakwani ni hili hapa, CCM Mkwakwani. Yep, so nitakuwepo hapa kwa siku kadhaa. So ungana nami katika vlog hii kulichambua jiji la Tanga in details. Unaweza ukaona hapa kuna mabasi, hapa ni Mkwakwani hapa. Yeah. So ungana nami katika kulichambua jiji hili mpaka tutakavyotoka. Yeah. So kama wewe uko Tanga tuwasiliane, mimi ndo nimeingia right now hapa Tanga Mkwakwani, na nitakuwepo hapa kwa siku kadhaa, then baadaye tutaendelea na miji mingine. Yeah, tutaendelea na miji mingine ya Tanga raha. So mtanionyesha hizo raha ni raha gani. Mimi nipo hapa sasa hivi, kama raha ni raha leo au raha ni raha nini, basi mtanionyesha. Na hapa ndio Ratco. Yeah. Hii ndio Tanga kunani vurugu mechi Mkwakwani, na hapa ndio CCM Mkwakwani penyewe. Yeah, katika dimba la CCM Mkwakwani ndio nipo hapa, nimefika. Yeah. Na Navigator Chinduli, so tukutane kesho asubuhi tuweze kulidadavua jiji hili la Tanga. Yeah. Bye bye, good night.